Wape makofi. Karo amekuwa nasi hapa na sasa hata wameenda Udhoni, eh? Ametolewa dowry. Kwa hivyo Oscar ukimwona hapa sasa ameambiwa ni siku ya harusi anangoja. Na tunashukuru. Karibu, karibuni sana.
Praise, praise God once.
Amen.
As you have heard, I'm Wairimu Mirobi. I love Christ as my personal savior, and I bless God for this far. God has been so faithful. I bless God for this church, for my parents. I'm so grateful for them, for picking me up and raising me up. I'm grateful to God. I'm inviting you to our pre-wedding that will be on 6th July at the Riverlands Church, Juja, and probably our wedding will be on August 2. We will invite you as a church to pray for us and support us. I'm not new in this church. I'm a member of Antioch Fellowship. I'm also a youth and a praise and worship there at our church, and we bless God. This time I would like to welcome my fiancé to say hi. Thank you.
Amen. Tupigie Karo makofi. Thank you. Amekuwa nasi sana, labda hamuwajui sana kwa sababu labda tunasikia ni praise and worship kwa youth kule, lakini Karo amekuwa nasi na hivyo tunapoona akienda ni baraka. Oscar, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo ni mchana. Ya mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru kwa sababu ya kuniokoa na kunidumisha katika wokovu huu. Bwana asifiwe. Oscar ametoka upande wa Kitale, Trans Nzoia County, kuzaliwa na kulelewa Kenya Assemblies of God. Na kwa hivyo nikiwa mahali hapa nahisi nikiwa nyumbani na nimebarikiwa sana. Nirudi niseme nyinyi ni watu wa maana sana, mahali hapa ni nyumbani kwa sababu nimekuja nyumbani, si ndio? Na asubuhi niliambia watu kwamba kwa wale ambao ni wageni mahali hapa na hawajui, hapa ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Ni mahali pazuri nyumbani ambapo kunapatikana vitu vizuri, na ndio maana tumekuja. Hata mimi nimekuja nikapata kitu kizuri mahali hapa, si ndio? Na Biblia inasema apataye mke amepata kitu kizuri kutoka kwa Bwana.
Tuchema, yeah, you are right.
So I'm so grateful to this church and with the honor, that's why tumewaalika kwenye harusi yetu tarehe 2 mwezi wa 8 kule upande wa Juja, Kiambu County, on your way to Thika from Nairobi. Na vile Caroline amesema bado tuna pre-wedding tarehe 6 mwezi ujao wa 7, na tumewakaribisha sana. Pia nimalize kwa kuwashukuru kama kanisa kwa sababu mlisimama pamoja nasi siku ya tarehe 14 Saturday wakati tulikuwa na Rorasho upande ule mwingine wa Nyandarua, na wengi wenu niliwaona na nashukuru Mungu kwa sababu yenu. Pia mchungaji kwa mawaidha kutuongelesha, tunashukuru sana. Endelee na kazi hiyo nzuri ya kutulelea hawa watu. Wengine watakuja mahali hapa wakitaka na mtawapea kwa roho safi kama vile mmenipatia, si ndio? Mungu awabariki sana.
Asante sana Oscar. Sasa tusimame tuombee Oscar na Caroline kwa sababu Caroline na Oscar, it is true harusi yao hatungeipeleka. Unajua venye huwa tunapanga harusi tunaipeleka mpaka next, lakini walikuwa chonjo sana. Kwa hivyo unasikia harusi yao iko very soon. Hata hiyo Udhoni wameenda, tulituma delegation from here, maana tunataka harusi isifungiwe. Ikiwa vijana wanataka kuona August, hatuna pingamizi yoyo, na kwa sababu harusi kama hii itaunganishwa Juja, ni kama ile ambayo tulikuwa nao Jumapili ya Benta, hiyo iko Pefa. Kwa hivyo hizi tunapeananga uhuru, lakini zile tunapangilia hapa ndio unaona mara nyingi tunaendanga na njia ambayo sasa labda ni tofauti kidogo, lakini sasa hii my prayer, Mungu awasaidie Oscar na Caroline na wape chochote wanachokihitaji, na maana harusi sasa ni August, tutakuwa pamoja na hiyo pre-wedding tuko pamoja nao. Kwa hivyo we want to pray for them, na ili tuwakabidhi kwa Bwana kwa jina la Yesu. We want to pray for them. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya Oscar na Caroline, na katika ibada zote ambazo tumekuwa nazo, tumekuwa tukiwaombea ili uwe msaada wao. Tunajua wana mahitaji, na Bwana tunaomba upeane chochote kinachohitajika kwa sababu wamekuheshimu katika maisha matakatifu. Tunaposikia ushuhuda wa Oscar na Caroline, ni watu ambao wanakupenda, na hivyo tunawaombea Bwana, usiwaachilie, wape chochote kinachohitajika katika pre-wedding, katika wedding, na uwape pia siku ya ushindi ya harusi.
Asante kwa sababu utazidi kuwatenda mema. Tunawabariki kwa imani tukijua Bwana utakuwa Mungu pamoja nao. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. All the best. Na Mungu awabariki na tuko pamoja nanyi sana. Tuwape makofi wanapoketi kwa jina la Yesu. Vijana wetu tunafurahia. That's the way to go. Na.